Filamu yake ya kwanza, ana mengi mazuri ambayo anataka kutuelezea. Hii ni B2B, nakwambiaje? Ingia katika YouTube, subscribe B2B, tumia fursa. Vipo vitu vingi na hii ni haki yako.
Kwa majina najulikana kama Carol Gaspar Laswai. Jina la movie natumia Director Mark au Mark. Kwenye filamu hii mi ndio mtunzi na ndio mwandishi wa story.
Naitwa Faulisa Zakaria. Kwenye filamu hii nimecheza kama jirani wa Mama Stella. Pia nimesimama kama makeup artist. Ndio shughuli ninayoipenda kuifanya.
Kwa jina naitwa Hussein Mohamed. Katika movie nimecheza kama dereva bodaboda. Ni kitu ambacho napenda na bado tunaendelea kusapotiana katika shughuli ya movie hii.
Kwa jina naitwa Michael Weruma. Katika filamu hii nimeigiza kama extras. Yaani wale watu wa ziada wanaonekana mara nyingi nyuma wale waigizaji. Filamu ni nzuri, imeandaliwa vizuri katika mazingira mazuri kwa ajili yako wewe mtazamaji. Unaweza kuenjoy, unaweza kufurahi kulingana na jinsi ambavyo waigizaji wamejiandaa vizuri, waigizaji mahiri. Naomba uendelee kufurahia kutazama filamu hii. Asante.
Kwenye tasnia kuna changamoto nyingi sana, ila tunapambana ili kuweza kukabiliana nazo. Changamoto kubwa kabisa ambayo nimekutana nayo katika kuandaa hii kazi, ya kwanza kabisa kuweza kukusanya watu, yani kuweza kuleta kikundi cha watu wale wanaoweza kufanya, walioko kwenye project wote waweze kushiriki wote kwa wakati mmoja, kwa sababu kila mmoja huwa ana muda wake, ana ratiba zake. Kwa hiyo yani, ili kuweza kuvunja ratiba za wale wengine waweze kushiriki kwenye ile kazi moja kwa moja.
Nikiangalia changamoto sizioni kwamba ni nyingi sana katika hii movie, ni kukabiliana nazo tu na kukubaliana nazo. Mimi naona mambo yote yako sawa. Kwa hiyo kikubwa tu ni ushirikiano na supporting kwa watazamaji ambao watakayecheki movie. Pia ni movie yangu ya kwanza na nategemea tapata washabiki wengi.
Wengi wana mwitikio mkubwa sana. Tuliweza kufanya kwa mwitikio mkubwa, washiriki walikuwa na mwitikio mkubwa, tuliweza kufanya bila matatizo yoyote. Kingine kikubwa, changamoto nyingine kubwa wakati ukifanya filamu inakuwa kwenye gharama za production. Production inakuwa ni ngumu sana, yani kuweza kupata vifaa, kuweza kuongoza production, inatakiwa uwe umejipanga vya kutosha kabisa. Bila hivyo huwezi kufanya kazi ambayo ina ubora kwa kile kiasi ambacho unataka. Kwa hiyo production ni changamoto kubwa sana kwa wasanii wanaofanya kazi ya filamu. Kwa ujumla filamu hii tangu nimeanza kuifanyia maandalizi, tangu kuitunga na kuanza kuandika, takriban miaka 2.5 mpaka kufikia hapa tunafanya production. Mwitikio ni mkubwa kwa kweli, watu wanajitoa sana, wako willing, yani wako radhi kuacha hata ratiba zao nyingine kuweza kuja kushiriki kwenye kazi hii. Kwenye swala la malipo tunakuwa na mikataba. Kwa hiyo kwenye mkataba wa malipo kila msanii, kwa sababu sio wote watakaocheza kwa viwango sawa. Kwa hiyo tumefanya kila msanii kulingana na vipande anavyocheza, tumekubaliana naye kwenye huu mkataba.
Leo ndio ufunguzi rasmi wa location ya Carol News and Entertainment Production kupitia filamu hii ambayo jina lake naliweka kapuni kwa sasa hivi. Twende pamoja, endelea kutufollow na kutufuatilia kupitia Facebook, Instagram pamoja na kusubscribe channel ya B2B Tumia Fursa kwenye mitandao ya kijamii. Huko ndio tunakosomana. Karibu sana.